Asali. Siogope. Mimi kuna jambo nataka uniseme.
Jambo gani babu?
Si unajua gari mbovu huvutwa na gari nzima, na isitoshe mimi na baba yako tulikwisha ongea. Nitakuelekeza masuala.
Hapana babu, niachie.
Sikiliza nikwambie, usiogope, sawa?
Hapana babu, niachie niende.
Uende wapi? Eh? Sasa nisikilize. Naona sasa unataka kuvuka mipaka. Sasa naomba nikwambie hivi. Hapa lazima mchezo ufanyike. Sijui umesoma vizuri. Sasa naomba niseme hivi. Vua mwenyewe nguo na ukibisha nitakuua.
Msaada!
We mzee, una haya wewe eti? Una haya wewe? Muangalie vile na kofi yake utafikiri kipimo cha njugu. Wazee kama mimi ndio nyie ndio mnatakiwa muwe na busara. Kwenye kijiji katika uleaji wa watoto ndio unakuwa mshenzi wa tabia kiasi hichi. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na nilikuwa najua haya yatakuja kutokea. Uso umekuparama kama chapati iliyokaza mafuta. Muangalie. Sasa nakwambia hivi, nitadili na wewe kisheria. Wewe ndio utakuwa mfano wa uharibifu wa mabinti wa watu hapa kijijini. Twende Asali.
Umenizalilisha sana. Kwa hiyo hii mimba ni ya mzee Kayamba, na pesa zote ulizokuwa unanipatia unadai umeokota, alikuwa anakupa mzee Kayamba.
Nisamehe kaka.
Nitajua cha kufanya.
Mume wangu, tumefanikiwa kulipa lile deni. Tutanunua lile shamba kule chini ili tulimiliki sisi wenyewe.
Hodi.
Karibu.
Mmeona madhara ya kutaka kuwaozesha mabinti angali wakiwa wadogo na kuwakataza kwenda shule. Asali, muelezee wazazi wako kilichokukuta na usiogope chochote. Usifiche chochote, elezea kila kitu.
Wewe sema umekutwa na nini?
Babu mzee Kayamba alinipa hela nikanunua madaftari, akaniambia nirudishe chenji. Nilipoirudisha akaniambia niingize ndani kaiweke. Nikaingia ndani nikaenda kuiweka hela, nikageuka nyuma nikamkuta akataka kunibaka.
Sasa basi, ninahitaji ushirikiano wenu. Nitaandaa kikao cha kijiji ili muweze kuhudhuria, muweze kuthibitisha juu ya ushenzi anaofanya yule mzee tuweze kumtia hatiani. Tuko pamoja?
Mwalimu, nikutoe hofu. Nitashiriki na wewe kwa 100%. Hili jambo siwezi kuifumbia macho. Hili jambo siwezi kubaki likapita tu hivi kienyeji yenyeji. Mimi nitasimama na nitasema kile ambacho utaniambia niseme. Hili jambo pia limeniumiza sana. Nitasimama na nitasema hili jambo. Mimi ni shahidi wako wa kwanza na nitalithibitisha hili.
Sawa. Msiache. Sana mwema.
Sawa mama. Nani Asali binti yangu. Nani, mchukue mtoto sasa jamani.
Mzee Kayamba, huyu mtoto hakuzaliwa kwa ajili ya wewe kuja kumchezea. Nafikiri unajua ulichokifanya. Sasa basi, nitadili na wewe, nitakushtaki kwenye vyombo vya serikali. Muhuni mkubwa wewe. Sogea, twende.
Mzee Kayamba, Mzee Kayamba, unataka uniambie? Nataka useme kwa sauti nikusikie vizuri. Mzee Kayamba, leo utatakiwa useme nikudhalilishie hapa au nikusubiri tu nyumbani kwako. Maana kama busara na hekima nimeshazifanya sana. Nimekuvumilia sana. Nimekupa binti yangu. Nikasema bwana, binti yangu utamuoa kwa taratibu zote za kimila na taratibu zote za kiserikali, aidha kidini. Na nikwambia mwache binti yangu amalize kusoma, umchukue kama mkeo, lakini umekuja kutumia nguvu zako na fedha ambazo unanipa kufanya kama fimbo ya kunichapia. Sasa nasema hivi, hizo nyumba zako hupati. Huyu ndani sio fedha ulizonikopesha sikulipi, na binti yangu ndio umpati ngo na wala sio.
Sikia nikwambie, ukiona mbuzi anafagia uwanja, ujue kuna mgeni anakuja, na mimi ni mgeni wako. Mkwe.
Leo nakupiga Kigoma wewe umalizi ketu.
Wewe ziwe mtoto mdogo wewe, utaona hapa hapa.
Hamna shida.
Umepata taarifa ya kikao kesho kwa mtendaji?
Nimeipata. Kesho ndio siku ya kumuumbua mzee Kayamba.
Ndio, lazima kesho tumuumbue kwa sababu mzee amezidi ushenzi. Na tukumbuke ndugu zanguni, watoto hawa wa kike, si mnaona rais wetu ni jinsia gani? Mtoto wa kike. Kwa hiyo hata watoto kesho na kesho kutwa hawa ndio watakuwa mawaziri, rais, wabunge ambao tunawategemea katika taifa letu. Yaani kesho kwa kweli naomba kabisa tusikosekane. Huyu mzee Kayamba kesho anatutambua.
Aswa.
Mzee Kayamba, wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Hivi ina maana kijiji chote ukosa mwanamke kwenda naye mpaka uchukue vipindi vidogo? Kwa hili Mzee Kayamba umekosea sana. Wewe sio kufanya kitu kama hichi. Na hapa kijijini umenizalilisha sana. Sikutegemea kitendo kama hicho ungekifanya.
Mtendaji, mimi naweza kufanyaje mambo kama hayo kwa binti mdogo kama yule? Hivi ukiniangalia mimi mtendaji, unafanya mambo kama haya?
Mzee Kayamba sikatai. Na labda nikwambie tu, Mama Salma amekuja na ushahidi wote kwenye simu kwamba umepiga picha na yule binti, haya unakataa mimi. Na labda nikwambie kitu kimoja tu Mzee Kayamba, kwa hili lazima uende jela. Mama Salma, kuwa na amani, ondoa shaka, hupo katika mikono ya kiserikali. Mzee Kayamba, Mama Salma anakushuku kwa kosa la kukatisha uhai wa binti yake Salma.
Naam.
Je, hili ni la kweli?
Mimi
Ndiyo wewe.
mtendaji, inawezekana vipi mimi kwenda kuukatisha uhai wa binti mdogo kama yule? Isitoshe mtendaji, kijiji kizima hapa mimi kinanifahamu kwamba mimi ni mzee mwema kabisa.
Kaa kimya, shetani mkubwa wewe. Eti mimi mtu mwema, una wema gani? Mtu nani asiyekujua wewe? Kama kahaba, mtu mzima karaha. Mabinti yote umewachezea kuwabakabaka. Umeona haijatosha mpaka umekuja kwa binti yangu. Na kumkatisha uhai wake msichana wangu bado mdogo. Na utu uzima wako huo. Leo unasema mtu mwema, una wema gani wewe? Una wema gani wewe kahaba mkubwa wewe? Mtendaji, hebu angalia huyu kahaba alichonifanyia kwa mtoto wangu. Alafu unajifanya eti mimi mtu mwema. Una wema gani? Umeona mtendaji? Anakataa kitu gani? Anakataa kitu gani? Ushahidi ndio huu hapa. Vile alivyokuwa mwendawazimu akasahau hata kufuta na picha. Hiyo nini? Uliona kikapa kijijini atafaidi sana.
Kwa jinsi nilivyokuwa nakuthamini hapa kijijini, wewe sio kwenda kufanya vitu kama hivi. Huu si sawa na binti yako kabisa huyu. Na labda nikwambie tu, usiudharau mwili wangu mwembamba huu, sawa? Nina elimu kubwa kukuzidi hata wewe. Usione mtu kavaa ndala na ukahisi katika kichwa chake kuna ndala. Kwa hili ulilofanya Mzee Kayamba, nitakupeleka katika vyombo vya kisheria. Ushahidi huu hapa. Unabisha nini?
Mama Salma, naomba unisamehe sana. Sikutegemea kama ninaweza nikauumiza moyo wako. Mimi ni binadamu, isitoshe nina mapungufu yangu kama mwanadamu. Kwa ushahidi huu ambao umeuonyesha hapa mbele ya mtendaji, mimi sina la kupinga. Naomba unisamehe sana, sintarudia tena kukuua.
Kuniua?
Mdomo uliponza kichwa. Shabani, mchukueni mwende mkamtupe kisimani, muhakikishe mnapoteza ushahidi wote.
Mzee Kayamba, kweli wewe umefuzu katika mafunzo ya kijeshi.
Naam.
Sikutegemea kama ungeweza kukwepa kalisasi kadogo sana kama haka. Ila wakati mwingine matatizo madogo madogo kama haya usinishirikishe na amaliza mwenyewe huko huko.
Sawa mtendaji, mimi nimekuelewa.
Haya, mimi nikuage sasa, usiku mwema.
Asante.
Je, unahitaji kompyuta au vifaa vya kompyuta? Power Brand Shop tunauza kompyuta na vifaa vyake. Tunauza laptop kuanzia 195,000 na desktop kuanzia shilingi 199,000. Kompyuta zetu zinafaa kwa matumizi ya ofisini, stationery na library. Watu wa production na wanafunzi wa vyuo. Zipo hadi Core i7, zipo za mtumba, refurbish na mpya. Power Brand Shop pia tunauza external GB 500 kwa shilingi 50,000. Zipo hadi disk drive kuanzia GB 250 hadi terabyte 12. Tunauza printer za Epson, flash, memory card na accessories za simu, kompyuta na printers. Pia tunatengeneza kompyuta, tunafanya window installation, program installation na matengenezo mengine. Tunauza movie na season za wiki kwenye flash na external, na tunajaza hadi disk drive. Tunazo movie zaidi ya terabyte 50 kwa ajili yako. Power Brand Shop tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tuwatugawe, kata ya Chemchemu. Tunatuma mzigo kwa wateja wa mbali, wa wilayani na mikoani kwa uaminifu mkubwa. Tupigie leo kwa simu nambari 0746 717 282. Power Brand Shop, Ngosha, Wakanda ya Ziwa.
Mama Salma.
Mungu wangu. Ah, jamani watu ni wauaji jamani.
Mama Salma. Nyama jamani. Mama Salma.
Nyewe kweli. Mungu wangu. Hili ni tatizo.
Katoeni taarifa kwenye serikali za kijiji.
Nataka tufanye hivyo haraka sana.
Habari yako madam?
Nzuri. Nikusaidie nini?
Madam, waungwana humaliza mambo yao kiungwana.
Mzee, ninalipwa mshahara mkubwa na Mheshimiwa Rais kuliko hata hivyo vijisenti 10 vyako. Alafu hapa sipo kwa ajili ya kuchukua rushwa za wananchi. Nipo kwa ajili ya kutekeleza sera ya Mheshimiwa Rais. Hivyo basi, naomba beba hicho kimzigo chako toka nje.
Aha. Kwa kuwa umekataa kumaliza mambo kiungwana, kaa ukijua ufupi wa maisha yako ni kunifuatilia maisha yangu, vinginevyo nitakuua.
Huna mamlaka kuniua mimi wewe. Mimi nitauliwa na Mwenyezi Mungu na sio wewe. Na nikupe tu taarifa. Tangu unafika mpaka unakuja hapa, nimesha kurekodi, nina video yako, nimerekodi tukio zima.
Sasa nisikilize, nipe hiyo simu.
Sikupi.
Nimesema nipe hiyo simu,
Sikupi. Na huna cha kunifanya.
nipe hiyo simu.
Sikupi na huwezi kunifanya lolote.
Mzee Kayamba, mimi sijakuruhusu kuingia kwenye ofisi ya mkuu wa shule kwa ajili ya kumfanyia fujo. Hii ni taasisi ya serikali, huna mamlaka ya kumfokea mkuu wangu. Tafadhali naomba utupishe.
Nipishe nawe kewe.
Makewe? Wewe mzee, mimi sio Makewe bwana. Huyu mzee mbona hana nidhamu mwalimu? Nani Makewe? Samahani mkuu, sikujua kama angekuja kuletea shida kidogo, nisamehe.
Achana naye huyo. Kaendelee na shughuli zako.
Mama. Mama.
Jamani, kuna
Mama, huwezi amini, Mama Salima amemuua mama. Wamemtupa kisimani. Watu wote wapo huko kisimani.
Mungu wangu, ukatili gani huu? Juzi alikuwa mwanae, leo yeye. Mungu. Mwanangu, tuingie, tuingie.
Jana wa muuaji. Mimi leo ndo nimeamini kwamba unaweza ukawa umevaa shati la blue blue tukajua wewe ni CCM mwema, kumbe ni wale watu ambao huwa wachoki kushinda. Mtoto wa muuaji. Ama hakika siku zote mtoto wa nyoka lazima tunayawe nyoka. Alafu mimi labda nikwambie tu, sisi wote mpaka sasa hivi tumeshakubaliana kijiji na shule kwamba lazima tumtoe muuaji kijijini kwetu. Alafu mtoto mdogo unashirikiana na baba yako muuaji tu, mbakaji, mla watoto wadogo. Muone ndevu kaa uchafu wa sumaku.
Labda nikwambie jambo ambalo ulijui. Muda huu ulitakiwa uwe maskulonga huko kuwafundisha wanafunzi, lakini umelewa hivi. Sasa hii elimu ndo nikiipata chuo hii ama?
Labda mimi nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Mimi nimesoma na elimu yangu mimi tofauti na elimu zenu nyinyi mbwa. Taniambia nini wewe fala tu. Mjinga tunawatoa na uuaji wenu. Wewe uniambie chochote. Wewe unasemaje? Una la kusema fala wewe.
Labda nikwambie jambo ndugu yangu, siku moja usije ukashangaa kukuta embe kwenye mnazi. Mimi likiniona kama muuaji vile, mimi si muuaji bwana wewe. Siku moja utajua ukweli we bwana.
Kwenda kule huyu ndevu kaa uchafu wa sumaku. Hakuna kulumbulila makofi. Ubandu ubandu, matogo matogo.
Ba vijana bwana wana changamoto.
Asali, leo ndio siku ya kumtia hatiani mzee Kayamba. Kwa hivyo nakuomba ukifika pale kuwa na amani, mimi nitakulinda. Sema ukweli wako, ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Mimi nipo na wewe. Sawa Asali? Wewe ndio shahidi namba moja. Yaani lazima sheria ichukue mkondo wake. Umenielewa vizuri mtoto wangu?
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nimekuja kukutoa hofu. Fika pale kuwa na amani. Sawa.
Mheshimiwa, kuna shauri limekuja hapa barazani. Madam Sakina anamtuhumu Mzee Kayamba kwa matukio yote ya ukatili wa kijinsia na vifo vinavyoendelea hapa kijijini. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu.
Asali, asali, mimi asali, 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 mimi asali, asali. Nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini jamii na